Naam, tumerejea tena katika dimba la Nangwanda Sijaona. Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Ndanda wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Azam Football Club. Hakika ikumbukwe tu katika mchezo wa kwanza kule Chamazi Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Azam walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Ndanda. Brad Rafael eneo la katikati na mkabumbu imekushaanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Nangwanda Sijaona hapa Mtwara. Kigi, mwamuzi anasema Bryson Raphael kwenda kukita ile. Tazama ule mpira wa juu alikuwa na kuweka ile, ukiangalia ilikuwa 50-50 wakati mwingine. Saleh Abdallah kwenda kucheza Madini Ali, kwenda kufanya save nzuri sana Madini Ali. Tazama hiyo, alikwenda kuruka kwenda kuondosha ile hatari. Haya, foul anakwenda kupigwa na Kigi Makasi, kashaweka ndani nafasi, wanakwenda kutangulia Ndanda. Vitalis Mayanga anakwenda kuamsha wana Mtwara, bao la kwanza kwa Ndanda. Hey, mashabiki wa Ndanda wale ambao wametoka kule Magomeni wamekuja hapa, hawa wanashangilia bao la kwanza kwa Ndanda, vijana wa meja mstaafu Abdul Minjange, na kadi ya njano inatoka. Tazama Kigi Makasi alikuwa kupiga ile, aliruka ile free header, Vitalis Mayanga akauweka kambani. Mwadini Ali Mwadini alisafiri safari ile chini chini, lakini wapi, bao moja kwa Ndanda. Kaiacha imefika Saleh Abdallah, Ndanda watakata. Salehe anapita Saleh Abdallah, nafasi nyingine kwa Ndanda, anapoteza nafasi, anaweka kambani, mpira unakwenda nje. Hawa vijana wa Ndanda, meja mstaafu amewapa nini? Andrew anakashutia mbali, kuna mpira unakwenda nje. Kwenda kumpita kule side bat Andrew Simchimba akamwekea ile Joseph Maundi. Tazama shuti ya pili ambayo alikuwa anajaribu kupiga inakuwa off target. Shabiki wa Azam Football Club. Wengine wanaanzisha, wengine wanamaliza. Sasa hawa ni mashabiki na yule mtoto avalishwe ile. Hawa mashabiki wa Ndanda, kinachofanyika hapa haya, kashaiweka mbele, mpira unakwenda kule. Mwamuzi anasema Chiro alikwenda kuwekwa chini, Mayanga ama kwenda kuuchukua. Haya, anakwenda kujaribu kuondoka Bryson Raphael, kanda nafasi, unaka anapoteza nafasi ya wazi Aubrey Chola Chirwa. Ha! Bryson Raphael na Ali Mustafa Mtinga akiwa anawaambia Said Mbati kaa na Aubrey Chirwa, angalia Bryson Raphael. Chirwa kwa anatizama tu lile lango. Hii ndio ile ambayo heka heka ya Aubrey Chirwa. Shaka pembeni Simchimba. Salo anacheza na Andrew, anapita, anawekwa chini, ni foul kuelekezwa Ndanda. Alikuwa anakuwekea 1-2 na Salum Bakar Showboy. Tazama alikuwa anakwenda Andrew Simchimba. Alikwenda kukutana na mlinzi huyu wa Ndanda Samuel John Mauru. Mmoja anasema twende Agrey. Piga shuti ambayo inakwenda nje, goal kick. Leo kwa upande wa Azam Football Club anakosekana Mudathir Yahya Abbas, mlinda mlango Razak Abalora, Galis Mayanga. Mayanga kashaweka kwa Kigi Makasi, anakataa pira pale. Mwamuzi asemaje? Ya bao la Vitalis Mayanga mapema tu mwanzoni. Chirobrey Simchimba Shoboy kaiweka kwa Mahundi. Mahundi alikuwa anatembea kwenye mpira na yeye anambia huo mpira tayari uelekezo wa Azam Football Club. Alikuwa anaondoka Aubrey Chola Chirwa, alikuwa na kazi kwa na Paul Maona, akaweka back pass kwa Andrew Simchimba, Iweka kwa Salama Bakar, akamsetia Mahundi. Akatembea na yeye bwana. Sahihi. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Ndanda wakiwa wenyeji dhidi ya Azam Football Club kutoka kule Chamazi jijini Dar es Salaam. Zikimalizika namna hii na Ndanda akiwa na faida ya bao moja ambalo amepata kipindi cha pili likiwekwa kambani na Vitalisy Mayanga kufuatia mpira wa adhabu ule ambao ulikuwa umepigwa. Hakika mashabiki hao wa Ndanda wamekuwa na ile ari kweli kweli, timu zote mbili zikiwa pale dimbani, na mabadiliko ya mapema ambayo anakwenda kufanya kocha Stika Siaba anakwenda kufanya mabadiliko. Hii bila shaka ni tarkizi ya kipindi cha pili kwamba wanahitaji nini Azam Football Club, akiwa anatoka Obrey Chola Chirwa. Acha tuweke sawa sawa, Richard George anakwenda kuingia kwa upande wa Azam Football Club. Na mkabumbu umeshaanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Ndanda wenyeji dhidi ya Azam Football Club katika dimba la Nangwanda Sijaona Mtwara. Shaka 1-2 anaondoka sasa Azam. Richard Jodi imepenyezwa vizuri sana kwa Andrew Chimba. Jodi anakwenda kuukanyaga mpira pale Richard Jodi. Donald Jafu Hussein kwa Kigi Makasi. Vitalisy Mayanga, Mayanga Vitalis wanakwenda kucheza wenyewe kule Daniel Amoah. Mwamuzi anasema ni foul. Alikuwa hatari tena nyingine kwenye lango la Azam. Kwenda kutumia nguvu, alikwenda kuwekewa na Kigi Makasi, pasi nzuri sana ile. Haya, Daniel Amoah alikuwa anakwenda na kushapotea mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini Mali Biche. Mwamuzi anasema Kasim Mdoe yuko pale chini. Tazama, alikwenda kupambana kwa kwenda Bruce Kangwa, akatokea Bryson Raphael kwenda kukanyagwa pale na Malibiche, bila shaka akaenda kumsukuma ile, kwenda kuanguka vile Kasim Mdoe. Kaiweka ndani sasa, inawezekana ni hatari nyingine kwenye lango la Azam Football Club. Anakaa cheza Mwadini Ali Mwadini. Sabu nyingine anakwenda kufanya Mwadini Ali Mwadini. Kwenda kufanya mabadiliko Daniel Amoah bila shaka ndio hawezi tena kuendelea. Daniel Amoah amekwenda nje. Kaiweka ndani, anakwenda kuondosha Paul John Maona, Bryson Raphael. Kajaribu shuti ya bali mrefu, anacheza vizuri sana ile Ali Mustafa Mtinge. Kwenda kufanya save ya maana sana Ali Mustafa Mtinge. Tazama hiyo, alikwenda kunyoosha msuli ule. Ilienda ikafika kwenye lango la Ndanda. Stadi na uimara wa mlinda mlango Ali Mustafa Batez. Mashabiki wa Azam Football Club katika laini moja, na wanachokifanya wanainuka, wanainama, ndio style ya uchezaji wa ngoma ambao wanacheza. Haya, kashaiweka ile, imefika kwa Andrew Simchimba. Bado nafasi wanatengeneza Azam, unaweka ndani kama mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge. Andrew Simchimba kwenda kumwekea Richard George. Hii ndio ilikuwa ile hatari, akaiweka kwa Bruce Kangwa kwenda kudaka ile, kamtoka kwenda kukumbana kule na tazama akushaingia naye vile vile Andrew Simchimba. Na mwamuzi anambia nyanyuka Ali Mustafa. Hawezi kumpa kadi wakati yuko pale chini, lazima anyanyuke. Kadi ya njano kwa Ali Mustafa. Shapoteza umiliki, wanao sasa Ndanda. Javu kaiweka ile, Mwamuzi anasema ni foul. Line 2 kibendera kilikuwa kiko juu. Kwenda kusukuma ile bila shaka. Kadi ya njano. Hussein Javu alikuwa anajaribu kuingia akatan akaiweka ile pembeni kwa Vitalisy Mayanga. Unaona kabisa foul alikwenda kumsukuma Oscar Masai. Kaunyanyua kwa Richard Jodi. Jodi. Richard. Shaka ndani nafasi nzuri kwa kuweka kule mpira kabani, wakabala kusawazisha Azam Football Club. 1-1. Jodi anafanya kazi kubwa kweli kweli upande wa kulia. Anakwenda kumtoka mlinzi huyo Ndanda na mpira unajaa kwenye kamba. Wanarudisha Azam Football Club na mashabiki nao ndio wameamka. Richard Jodi alikuwa anatoka upande wa kulia na mwamuzi kadi ya njano kwenda kuitoa ile. Andrew Simchimba anakwenda kuwarudisha mchezoni Azam Football Club. Vumbi limetimka. Angalia alichokuwa anafanya Richard Jodi. Alikwenda kumtoka mlinzi yule Said Mbati, lakini mwamuzi akasema endeleeni hiyo advantage. Anakwenda kuweka kambani kule sasa Andrew Simchimba. Sema hapo awali Andrew Simchimba amekuwa na mchezo mzuri sana leo. Cheza sasa vizuri sana Andrew Simchimba. Salama Bakar. Akashota bao kuna pita. Hey. Salama Bakar alikwenda kwa chia shuti ile. Set kidogo tu katika lango la Ndanda, mpira unapita nje. Tazama, alipata upenyo kidogo tu mpira pale kwenda kumtesa mlinda mlango wa Ale Mustafa. Salama Bakar. Idi Kipagwile. Idi kashaweka ndani, yuko peke yake, atafanya nini? Joseph Maundi. Maundi anakwenda kwa kala, anapoteza nafasi Azam. He. Kiwa anakwenda nje sasa Kasimu Mdoe. Benchi la Azam Football Club, Shabani Idi Chilunda. Kimwangalia kwa mbali, yuko pale. Kigi kaiweka ndani, nafasi kwa Ndanda, wanapoteza. Bado anarudi tena nafasi kwenda kuondosha mpira pale, ni kona. Akiwa anakwenda nje, Hussein Javu ameingia kipindi cha pili. Hussein Javu aliingia kipindi cha pili. Shaka majukumu ambayo mwalimu amemwekea kwenda kuyatekeleza kisawasawa, na nafasi yake anakwenda kuchukua Omari Ramadhani. Shaka ndani sana kwenda kucheza, anaondosha ile ajali ile kubwa kweli kweli katika lango pale. Wako chini, yuko chini pale mlinda mlango Mwadini Ali anakuja. Tazama kona ambayo ilikuwa imechongwa na Kigi Makasi, alikwenda kucheza ile jana ambaye ameingia vipunde Omari Ramadhan kumvamia mlinda mlango kule Mwadini Ali. Tazama, alikwenda moja kwa moja kwenda kucheza. Sema ni bahati mbaya hii katika kuania soka ile. Maona Paul Lam, hatimaye pambano linamalizika katika dimba la Nangwanda Sijaona hapa Mtwara. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, timu zote mbili zikigawana alama 1-1, na kadi ya njano inatoka. Pambano limeisha, lakini kadi ya njano mwamuzi ameitoa. Hii kadi ya njano tayari Alistika Siwaba akiwa analalamika kwa kweli. Benchi la Azam Football Club bado hajaridhia. Anaambia haiwezekani kuongezwa kwa dakika 2. Hii ni kutoka na kadi ya njano inakwenda. Bila shaka ni kocha wa viungo wa Azam Football Club. Toa usalama nao akiwa pale tayari. Inaonekana kutokuridhia wakati ambao umeongezwa na waamuzi hao mchezo leo. Akiwa anatoka sasa waamuzi wakiwa wanatoka, jambo limeisha katika dimba hili la Nangwanda Sijaona. Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli kwa dakika zote. Full time kutoka katika dimba la Nangwanda Sijaona.
Ndanda bao 1, Azam Football Club bao 1. Nikitoka katika dimba hili la Nangwanda Sijaona, Maalim Ulama Eid Salum Kidedea. Bye bye kwa sasa.